Karibu Tuzo Online.
Wakati klabu ya Yanga ikitoa taarifa kwa umma, taarifa ambayo imetoka idara ya habari na mawasiliano ya klabu hiyo. Taarifa yenyewe inasema hivi: Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla kwa kushirikiana na kamati ya utendaji leo imeteua kamati ya ufundi ya klabu ya Yanga yenye watu 6. Aidha, kamati ya utendaji imemteua ndugu Dominic Albinus kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo na Salim Rupia kuwa makamu mwenyekiti. Wajumbe wanaounda kamati hiyo ni wa kwanza Ally Mayay, wa pili ni Kenny Mwaisabula, wa tatu ni Sunday Manara, wa nne ni Kanal Idi Kipingu. Sasa wakati hayo yakiwa yanaendelea katika klabu ya Yanga, na tunafahamu kwamba wana mchezo hapo kesho dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kule Simba nako mambo yanazidi kutaradadi, unaweza kusema hivyo, mambo yanazidi kutokea kwa sababu tunafahamu kocha Gomez tayari amekwisha ondoka au amesitishiwa mkataba wake na klabu ya Simba, na baada ya hayo kutokea wapo kwenye process za kutafuta kocha mpya, huku Hitimana Thierry yeye akiwa ni kocha ambaye yupo kwa muda sasa. Katika rundo la CV ambazo Simba imezipokea kwa ajili ya nafasi ya kocha mkuu wa timu hiyo, kuna majina ya makocha kadhaa ambao waliwahi kuifundisha Yanga. Simba sasa inasaka mrithi wa Mfaransa Didier Gomes ambaye ametangaza kujiuzulu klabuni hapo baada ya matokeo mabaya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Baadhi ya makocha waliowahi kuifundisha Yanga wanaotajwa zaidi ni Mholanzi Hans van der Pluijm ambaye huyu kwenye ile Yanga ya Kampa Kampa tena bila shaka huwezi kumsahau, lakini pia yupo Mserbia Zlatko Krmpotić pamoja na Mserbia mwingine Kostadin Papic. Na tayari uongozi wa Simba umeanza mchakato wa kumsaka kocha mpya baada ya Gomez kusitisha ajira yake kufuatia kuondolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Simba inasaka kocha mpya lakini ambaye atakuwa na leseni ya daraja A la shirikisho la soka Afrika CAF au ile ya daraja A ya shirikisho la soka Ulaya UEFA Pro ambayo Gomez hakuwa nayo, hali iliyoondoa sifa ya kukaa kwenye benchi katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, michuano ambayo inasimamiwa na CAF. Hadi sasa kuna CV nyingi za makocha wakiwemo waliofundisha Yanga, pia kuna makocha wakubwa wa Afrika kutoka katika baadhi ya timu ambazo zimetinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Chanzo cha kuaminika kutoka klabu ya Simba ni nukuu kile ambacho ameweza kukisema tu ni kwamba wao wanasema, ninachoweza kukuambia kwa sasa ni kwamba wewe endelea kuvuta subira, kwani mara tutakapompata kocha anayehitajika kuinoa Simba tutaliweka wazi hilo, kwani lengo letu ni kuhakikisha tunapata kocha mwenye hadhi ya Simba. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani katika makocha ambao waliwahi kuifundisha Yanga ni yupi ambaye anaweza kuja kuifundisha Simba katika baadhi ya makocha ambao wameweza kutuma CV zao katika klabu ya Simba. Usisahau kusubscribe pamoja na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.